Naitwa Godson George Matimbwi, natokea Lupembe. Nipende kutoa shukrani na washukuru nyinyi wote. Nilikuwa nimekuja mara kwa mara kwanza kuomba msaada na ni kweli mkanichangia kuhusu, nilikuwa na matatizo. Mmenichangia kile kidogo mlichonichangia, kwa kweli nashukuruni sana, kimeweza kunifikisha mpaka hapa nilipo, maana nilikuwa nishakata tamaa kabisa. Naweza kusema nawashukuruni nyinyi wote mlionisaidia, japokuwa bado, kwa maana nilikuwa napenda nifanyie operation lakini ile hela ilikuwa haitoshi, lakini angalau kwa kweli imeweza kunisogeza mpaka hapa na sasa nimeupata na afadhali, yani naiona hata afadhali. Ile hali ya maziwa sasa imeshaanza kupungua, yani imepungua kabisa, yani hata yale maumivu sasa yamepungua kabisa. Na sasa nina uwezo wa kufanya kazi vizuri, hata ile hali ya kunyanyapaliwa ile na watu sasa ile hali imetoka, kwani hata maziwa yenyewe yamepungua kabisa. Na hata hivyo yani najisikia ni kabisa ni amani kabisa, tofauti na mara ya kwanza. Sasa nina uwezo hata kufanya kazi vizuri, tofauti na mara ya kwanza nilikuwa mimi ni mtu wa kulala tu. Sasa nina uwezo wa kufanya hata kazi vizuri, ninashukuruni sana. Japokuwa ni bado, lakini niweze kusema ninashukuruni sana. Ile pesa mliokuwa mmenichangia imeweza kunifanya nikahangaika huku na huku na nikaupata afadhali mpaka kufikia hapa nilipo. Sasa nipende kusema ninashukuruni sana.
Ndugu wananchi, nawashukuru sana wote mlioshiriki kutoa ushirikiano, mlioweza kunipa ushirikiano kuweza kumsaidia huyu kijana. Kwa sasa ana uwezo wa kufanya biashara yake, anaweza anapata riziki muda wote, anaweza kufanya kazi. Ninawashukuru sana, nawashukuru sana kwa ushirikiano mlioweza kunipa, manake bila kunipa ushirikiano ule pale, huyu mtu alikuwa anaweza kukata tamaa, kwa sababu na mimi mwenyewe toka nilikokuwa ninaishi naye ilifika sehemu niliona sina kitu chochote kile. Ndio maana nikaweza kufika, wenzangu muweze kunipa ushirikiano tuweze kumsaidia huyu kijana. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki jamani.